Tu kuheshimu msafara fulani, msafara adhimu sana ambao ulitangulia kabla ya hijra ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kutoka Makka kwenda Madina. Huu ni msafara wa watu 94, wanamume 83, wanawake 11. Ni msafara unaotoka Makka unakuja kwetu Afrika, unakuja katika nchi iliyokuwa ikiitwa Habasha kipindi hicho, sasa hivi ni Ethiopia. Msafara wa masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Jaafar ndio kiongozi wa msafara huu. Wanatoka Makka masahaba, wanakuja Habasha pamoja na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jaafar ibn Abi Talib ni shahidi wa vita vilivyokuwa vikiitwa Ghazwat Mu'ta, moja kati ya vita ambavyo vilikuwa vigumu, Waislamu walipata tabu, lakini wakapata nusura. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kama kiongozi aliwapa amri masahaba, aliwaambia alaikum bi Zaid bin Haritha, mnakwenda kwenye msafara huu, basi kiongozi wenu atakuwa Zaid bin Haritha. Msafara huu unatoka Makka unaingia Habasha, ambayo kipindi hicho Habasha ipo chini ya mtawala aliyekuwa Najashi, mtawala muadilifu huyu, kiongozi muadilifu huyu. Waislamu wanaingia kwa mara ya kwanza, wanaonja ladha ya amani. Kwa mara ya kwanza wanaabudu Allah subhanahu wa ta'ala vile wanavyotaka, wakiwa katika mji mwingine, wakiwa katika nchi nyingine. Ndugu zangu wa Kiislamu, mada yetu ni aya iliyopo katika sura ya 33, Suratul Ahzabi, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema minal mu'minina rijalun. Katika hawa Waislamu kuna watu kweli kweli. Waislamu wapo Habasha, Waislamu wapo Ethiopia, chini ya mtawala, chini ya mfalme Najashi. Makuraishi wakapata habari kwamba Waislamu wamehama Makka, wameenda Madina, wamehama Makka, wameenda Habasha. Kama ilivyo ada ya wanafiki, wanapenda kuwaharibia wenzao. Wakawatuma vijana wawili, Amru ibn al-As kabla hajasilimu kipindi hiko, na Abdullah ibn Abi Rabia. Hawa walipewa mzigo mkubwa tu kwa maana ya zawadi, ili waende wakamshawishi mfalme Najashi aweze kuwafukuza Waislamu warudi katika Maka na waendelee kuwatesa. Wakafika kwa mfalme Najashi, wakaomba idhini ya kuingia ili wakutane naye. Wakakutana naye. Walipofika, Amr ibn al-As na Abdullah ibn Abi Rabia wakasema ujumbe huu: Ayuha al-Malik, ewe mfalme, kama ulikuwa hujui, kama ulikuwa utambui, elewa, innahu qad dakhala fi mamlakatika ghilmanun sufahaun minna, hakika wameingia katika nchi yako, wameingia katika utawala wako vijana. Hao vijana wenyewe sufaha, wasiojitambua, wasiojielewa, wapuuzi wapuuzi. Vijana hawa ni katika sisi, wametoka huko walipotoka, wamekuja katika nchi yako. Mfalme, tambua, vijana hawa huko walipotoka wametofautisha, wamefarakanisha umoja wetu na dini yetu. Huko tulipotoka, baba hamtambui mwanawe, mama hamtambui mwanawe, mume hamjui mkewe, mke hamjui mumewe. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimeingia, kuna mtu mmoja amekuja amewachanganya changanya vijana hawa, akawaambia kwamba yeye ni mtume, atakiwa aabudiwe Allah mmoja kupitia yeye. Hata vijana hawa wamemkubali na wakaanza kusambaza ujumbe huo. Baadaye kwetu watu wamefarikiana. Baya zaidi, wametujia sisi na dini mpya, dini ambayo la naarifuhu wala anta, sisi hatuijui wala wewe huijui. Sasa mfalme, tunakuomba, sisi tumetumwa na watu wao watukufu wao, kwa wana baba zao, wajomba zao, Mababu zao. Wametutuma sisi pamoja na zawadi hizi. Lengo nini? Litarudahum ilaihim, ili uwarudishe kwao. Mada yetu minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna watu kweli kweli. Najashi anasikia habari ile ya kinafiki kutoka kwa watu wale wawili waliotumwa na Makuraishi kutoka Maka kwamba wafukuzwe vijana wale wa Kiislamu, vijana wale, watu wale 94 waondoshwe katika mji wa Habasha, waondoshwe katika nchi ya Ethiopia. Najashi amesikia ile. Baada ya kusikia alifanyaje? Alisema hivi: lan uslimahu hatta ad'uahum wa as'alahum amma nusiba ilaihim, sitowafukuza na wala sitowasalimisha kwenu mpaka niwaite, alafu niwaulize lile ambalo linaegemezwa kwao. Mfalme, kumbuka kipindi hiko si Muislamu, lakini mtawala muadilifu. Anasema baada ya kupokea habari ile nzito, sitowafukuza, sitowasalimisha kwenu, kwanza lazima niwaite, niwaulize hichi kilichosemwa ni kweli? Hichi kilichosema kikoje? Kweli waliitwa Waislamu mbele ya mfalme ambaye si Muislamu. Wanafika pale kwa adabu, wanafika pale kwa heshima. Najashi anawauliza, ma hadha dinu alladhi faraktum dina qaumikum, ni dini gani ambayo nyinyi mmefarikisha dini ya watu wenu? Dini gani hiyo? Jaafar bin Abi Talib ambaye ndiyo kiongozi wa msafara ule anasimama kwa adabu, anasema ayuhal malik, ewe mfalme. Hapa kuna funzo, hapa kuna somo kidogo. Ayuhal malik, ewe mfalme, ewe mheshimiwa. Jaafar bin Abi Talib ni Muislamu, anamwita mtu kwa cheo chake, kwa nafasi yake, ambaye si Muislamu. Tunapata funzo gani? Anzilu nasa azilahum. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema wawekeni watu nafasi zao. Angalia Jaafar ibn Abi Talib anamwita Najashi ayuhal malik, ewe mfalme, kwa kuzingatia kweli yule ni mfalme anaongoza dola, bila kuangalia itikadi yake ni nini. Alafu anamwambia kuna ahla jahiliya, sisi tulikuwa wajinga, tulikuwa wajinga kipindi hicho. Naabudu asnama, tulikuwa tunaabudu masanamu. Wanaakulu maita, na tulikuwa tunakula mizoga, tunakula kibudu. Wanaati alfawahisha, na tunaleta uchafu mbalimbali baya. Wanaqta'u arhama, na tulikuwa tunakata udugu, hakuna kuelewana. Wanusil jiwar, na tulikuwa tunasahau ujirani, ujirani kwetu tulikuwa hakuna umuhimu huo. Wayakulu alqawiyu minna adhaif, na mwenye nguvu katika yetu sisi anamdhulumu mnyonge. Tukaishi katika hali kama hiyo, hali ya mifarakano, hali ya kutokuelewana, hali ya kutokuchunga haki za watu, hali ya kutokuangalia utu wa watu. Hata ba'atha Allahu ilaina rasula, tumeishi katika hali kama hiyo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea mtume. Tena mtume mwenyewe minna, ni katika sisi, si malaika, sio jini, ni mtu katika sisi. Naarifuhu wa naarifu nasaba, tunamtambua na tunatambua ukoo wake, ni mtoto wa nani, mjukuu wa nani, tunatambua. Wasidikahu, na ukweli wake, wa amanatahu, na uaminifu wake. Waulizi hata hawa wanakubali kwamba huyo mtu ni mkweli, ni mwaminifu. Huyo mtu akaja, Allah amemleta kwetu, akatulingania katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, akatulingania tuache yale ambayo tulikuwa tunaabudu, na akatuamrisha swala kadha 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 kadha. Wakataja mazuri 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 ya Uislamu. Baada ya kutuamrisha, baada ya kutulingania tauhidi, fa amanna bih, sisi tukamwamini, wasaddaqnahu, na tukamsadikisha, tukamuona mkweli. Baada ya sisi kumwamini, kumuona mkweli, faadhabuna ashadda aladhab, hawa jamaa wakaanza kutuadhibu sisi, wakaanza kutubana sisi, tabu, dhiki, mashaka yote yakarudi kwetu sisi, kisa tu tumekubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Baada ya kuona mateso yamezidi, Jaafar anamwambia fakharajna ila biladik, mfalme mheshimiwa, tukatoka kwetu tumekuja katika mji wako. Wakhtarnaka ala man siwaka, na tumekuchagua wewe tu, mwingine hatukumuona, kwa maana hatukumuona mfalme yoyote zaidi yako wewe. Sasa Jaafari akamwambia, muda kuwa tupo katika nchi yako, tupo katika mamlaka yako, na habari ndo kama hii uloletewa kwamba sisi huko hivi hivi hivi, na tumekupa ukweli. Akamwambia faqdhi ma anta qadhi, mfalme wewe ndo mwenye mamlaka, basi hukumu lile ambalo wewe unaona linafaa kuhukumiwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, Najashi kapokea habari ya kinafiki na akapokea historia nzuri ya Waislamu kutoka kwa sahaba mtukufu Jaafar ibn Abi Talib. Alifanya nini? Anamwambia, umeeleza kwamba kuna mtu kaja kakulinganieni kwamba muache haya ambayo mlikuwa mnaacha, muache kuabudu masanamu, kula vibudu kadha kadha, muache kukata udugu kadha kadha kadha, muache kupuuza na kusahau jirani kadha kadha kadha. Akamuuliza, hal ma'aka shay'un mimma jaa bihi nabiyukum min indillah, hivi una ushahidi, una dalili, una chochote ambacho kinaonyesha kwamba hayo unayosema ni kweli kutoka kwa huyo mtume wenu? Huyo mtume ametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka kwa Mola wenu. Saidina Jaafar akasema, naam ayuha almalik, ndiyo ewe mfalme. Wito ule ule, mfalme mheshimiwa, kwa adabu kabisa ya Uislamu. Jaafar anasema ndiyo, ushahidi nao na jambo la kuthibitisha kwamba huyo aliyetumwa kwetu ametoka kwa Allah. Najashi anamwambia faqra alayya, hebu nipe huo ushahidi, hebu nisomee huo ushahidi. Saidina Jaafari akaanza kusoma mwanzoni mwa sura ya 19, Surat Maryam, akaanza kwa sauti nzuri kabisa, kafaha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya. Akaanza kusoma, akasoma, akasoma, Najashi na wengine wanasikiliza mpaka akafika katika aya zinazoelezea habari Saidina Isa alayhi salatu wassalam, pale Allah aliposema qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqi alladhi fihi yamtarun. Ni aya ambazo mfalme Najashi anazisikia, machozi yanamtoka, analia. Si Muislamu, lakini amesikia Qur'ani, analia, machozi yanatoka, anasema inatosha. Anasema hakika hili ulilolisoma mbona ina habari ya Nabii Isa. Inna hadha alladhi jaa bihi nabiyukum mithlu ma jaa bihi Isa alayhi salam. Haya unayoyasema mbona ni yale yale tu aliyokuja nayo Isa, kwamba tuache dhulma, tuache mauaji, tuache udhalilishaji, mbona yanafanana? Pale pale Najashi akawaambia wale waliotumwa wawili, Amr ibn al-As na Abdullah ibn Rabia, akawaambia intalika, ondokeni, ondokeni, fa wallahi la uslimahum ilaykuma abada, ondokeni, namwapia Mungu wangu sitowatoa hawa kwenu nyinyi milele, ondokeni. Pale pale Najashi akawaacha pale, wakaendelea kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakihama katika hijratul Habasha thania. Na hawa baada ya mtume kuhama walitokea Habasha wakaenda Maka, walitokea Habasha wakaenda Madina. Ndugu zangu wa Kiislamu.